Ndugu mgeni rasmi, mnamo mwaka wa masomo 2010-2011 chuo kilianza kutoa mafunzo katika fani ya teknolojia ya habari, yani information technology, na miaka iliyofuata kuongeza kutoa mafunzo katika fani za uhandisi umeme, uhandisi umeme na elektroniki, uhandisi wa elektroniki na mawasiliano. Ni upatikanaji wa mikopo ya kusoma kwa wanafunzi wa stashahada ni tatizo tulokuwa nalo. Changamoto nyingine ya tatu, upatikanaji wa sehemu ya kujifunzia kama sehemu ya industrial practical training kwa ajili ya wanafunzi wengi, kwa wanafunzi wetu na wakufunzi.
Dira ya chuo chetu ni kuwa chuo ambacho kinatoa katika maeneo haya ambayo sisi tunajishughulisha vijana wahitimu bora kabisa katika Afrika Mashariki. Tungependa tuwe hivyo. Sijui tumefikia wapi, lakini tutakuja tutajitathmini sisi wenyewe tuone tunakwenda vipi. Lakini dhima pia ni kuhakikisha tu kama alivyosema mkuu wa chuo hapa kwamba elimu hii ya ufundi ambayo tunaitoa inakwenda sambamba na maadili mema ya wale wahitimu ambao tunawatoa. Na hilo tunachukua kwamba ni jambo ni muhimu kabisa. Kama huna maadili basi mambo mengi tu utafanya nje ya utaratibu ambao upo. Mheshimiwa mgeni rasmi, chuo hiki kinacho strategic plan, na katika hayo tunacholenga zaidi ni kutoa taaluma, ushauri na utafiti katika maeneo yetu ambayo tunashughulikia, lakini kuwa na miundombinu pia bora ya kufundishia na kujifunzia ili vijana wetu wanaondoka hapa basi waondoke na ujuzi mahiri.
Ndugu wageni waalikwa na wahitimu, nimeambiwa kuwa jumla ya wahitimu 84 leo watatunukiwa vyeti katika ngazi ya astashahada na stashahada katika fani mbalimbali. Natumai mtaongeza ufanisi katika kazi zenu na kufanya kazi kwa weledi kwa maslahi ya nchi yetu. Ndugu wageni waalikwa, naomba wahitimu wote wafahamu ya kwamba mafanikio waliyopata yanatufanya sisi tuone fahari kubwa, kwa vile kufanikiwa kwao kufuzu na kustahiki tuzo watakazopata leo ni moja ya vigezo vinavyothibitisha mbele ya umma kwamba chuo kimeweza kutimiza wajibu wake kwa taifa. Ni imani yetu kuwa nyinyi mtakwenda kuboresha utendaji kazi, kuleta mageuzi chanya na kuongeza tija katika sekta mbalimbali nchini. Vile vile ninapenda kuwakumbusha wahitimu wetu kwamba baada ya kuondoka katika chuo isiwe mwisho wa kujiendeleza kielimu, lakini pia wawe mstari wa mbele kutafuta fursa mbalimbali katika miktadha yao ili kuweza kupiga hatua katika maendeleo yao binafsi na taifa kwa ujumla.
Katika sekta ya umeme tunaamini kwamba kwa sasa asilimia kubwa sana ya Watanzania au baadhi ya watu wengi hapa Tanzania wanajaribu kuingilia mifumo ya umeme ya TANESCO au ZECO huko Zanzibar, ZECO huko Zanzibar, lengo hasa kuweza aidha kuiba umeme au kuingilia kwenye matransformer kwa ajili ya kuweza aidha kuchukua mafuta au kuchukua zile kopa na mwisho wa siku kupelekea hasara katika shirika la umeme. Sasa sisi kwa upande wa Al Maktoum kupitia wanafunzi wetu wamekuja na project ambazo hasa zinalenga katika kutoa changamoto kwa kupatia taarifa za haraka zaidi hizi mamlaka za umeme na kuweza kuhakikisha kwamba wale wezi wote wanakamatwa kwa haraka zaidi na mwisho wa siku kushughulikiwa na hata pia kuchangia katika sustainability ya haya mashirika ya umeme.
Hizi ni baadhi tu ya project ambazo zinapatikana hapa chuoni kwetu, lakini pia mmeweza kuona kuna wanafunzi pale ambao sio wa kutoka hapa, lakini ni wanafunzi kutoka nje ambao hapa kuna kiota ambacho kinapokea hata watu kutoka nje kuja kuweza kukuza uwezo wao wa kufanya innovation. Kwa hiyo AMCET kama AMCET, chuo hiki cha Engineering na Technology kinahakikisha kabisa kwa yeyote yule ambaye ana kiu ya kuwa innovator, anaamini mbunifu, yoyote ambaye ana uwezo wa kuwa mbunifu anakaribishwa hapa kwa ajili ya kukuza ule uwezo wake wa kiubunifu. Lakini pia tunahakikisha moja kwa moja uongozi mzima wa chuo kushirikiana na serikali ya wanafunzi kupitia Wizara ya Ubunifu, pia tunahakikisha kwamba kila mwanafunzi ambaye anakuja hapa anapatwa kujengewa uwezo wa kuwa mbunifu kutokana na kwa ajili ya kwenda kujikwamua kimaisha huko baadaye anapokuwa mtaani.
Kwa jina naitwa Ahmad Isa Said. Leo hapa Al Maktoum College. Mimi hapa nimekuja kutambulisha project yangu ambayo nimetengeneza kwa kutumia programming language ambayo inaitwa Python, ambayo inamwezesha mwanafunzi kufanya mtihani kwenye kompyuta na kupewa majibu yake hapo hapo na kusahihishwa hapo hapo. Ila kwa sasa nipo chini ya AMCET Innovation Club na baadaye nitatarajia kufanya mambo mengine makubwa zaidi kwa ajili ya kuboresha maisha yetu ya sasa na kurahisisha kazi za watu.
Tuna faraja pia kutoa fursa za masomo kwa Watanzania wote kuweza kujifunza hapa fani mbalimbali za uhandisi. Leo hii tuna wahitimu takriban 84 ambao wamefuzu katika ngazi za stashahada na stashahada katika kozi za umeme na kadhalika. Tuna furaha pia kuweza kuwajuza kwamba watu wa aina mbalimbali wanapokelewa hapa chuoni, wa rika tofauti, waliokuwa wafanyakazi na wasiokuwa wafanyakazi, wote wanakaribishwa hapa chuoni kwa ajili ya kujiendeleza na masomo yao.